Utamu wa sifa za mwanaume mwenye uume mkubwa ama sifa za mwanaume mwenye uume mkubwa. Mwanaume mwenye uume mkubwa, wacha tuseme ana sifa zake kwa wanawake, na ni kwa nini wanawake wengi wanapenda mwanamume mwenye uume mkubwa. Tunapenda wanaume wenye uume mkubwa. Karibuni tena katika chaneli yangu. Kwa majina ni kama vile mnavyojua, Betty Katuku Chanzi. Na kama wewe ni mgeni, karibu. Kama wewe ni wa kitambo pia zidi kukaribia. Subscribe, comment na ulike. Karibuni tena. So leo nataka tuongelelee utamu ama sifa za mwanaume mwenye uume mkubwa. Wana sifa gani ama tunawapendea nini ama wanawake wengi wanawapendea nini? So kwanza uume wa mwanaume inatakikana ikuwe size gani? Normal size ya mwanaume, uume wa mwanaume mwenye inches. Inchi yake itakana ikuwe na inchi 6, that is inchi 6 to inchi 7. Hiyo ni normal size ya mwanaume. So wewe utajifikiria katika size yako kwenye category gani katika hizo mbili. So inchi 6 sentimita yake itatakana ikuwe ni 15, na sentimita ya 7 inatakana ikuwe ni 8, ni 15 centimeter. Huo ni upana, lakini urefu na upana tunaongelea kuhusu urefu na upana. So upana wa inchi 6, urefu wa inchi 6, I mean, sorry, ni upana wake ni 15 centimeter, that is round yake. Na ikiwa ni inchi 7 inatakikana uraundi yake iwe ni upana wake iwe ni 18 centimeter. And then but ukiwa uko zaidi hapo, that means either uko mgonjwa ama ulikuwa unatumia vidonge vya kuongeza nguvu ama kuongeza uume wako uko mkubwa. So inatakikana ikifika katika hiyo stage, inatakikana uende kwa hospitali, uende ukaangaliliwe, at least urudishwe katika, upewe madawa ya kurudi katika ile size ya kawaida. Cause ikiwa ni kubwa zaidi ya hapo, wanawake wengi pia watakukimbia. Kwa sababu gani? Hawawezi kuhandle hiyo size ni kubwa zaidi. Ndio wanapenda ile size ambayo ni ya kawaida, ambayo ni ya tuseme 6 inches to 6 inches to 7 inches, But upana wake uwe maximum ni 15 centimeter. Hiyo ndio ni upana wake. Okay. So ukiwa mwanamume, akiwa mwanamume ako na urefu, ako na hiyo size, ni vipi anaweza kumhandle mwanamke huyu mwanamume mwenye hizi size uume mkubwa? Sifa zake ni kwamba anaweza kuhandle mwanamke yoyote yule mwenye ana kina kirefu ama ako na kina kifupi. Wanawake pia wako size tofauti, na inategemea udogoni wako ulikuwa unacheza na wanaume wa aina gani katika zile zama zako za utotoni. Ukiwa mdogo ulikuwa unacheza na wanaume wa size gani? That means ulikuwa unacheza na wanaume wenye wako na size kubwa, ama kwa sababu hao ndio walikuwa wanakuchimba ile mara ya kwanza. Okay, tukirudi katika darasa letu sasa, sifa za mwanaume mwenye uume mkubwa. Sifa za mwanaume mwenye uume mkubwa ni mzuri kwa sababu gani? Anaweza kukutomba kitombo cha kimataifa, kitombo kizuri, kitombo ambacho wewe mwenyewe ukitoka hapo unasikia umeridhika, unasikia umefurahia, yani mwili wako umejikubali. Kwa sababu gani? Huyu mwanamume anaweza anakufikisha pale mahali wewe unataka, na si wewe ati wakati amekuingia unasikia tu, yani hata ukipumua tu hivi ile etwaje, uume wake unatoka nje kwa sababu hafiki pale mahali. Ona, hatusemi hawa watu hatuwapendi, tunawapenda, lakini sasa inategemea na mapenzi yako mahali unatufikisha. Manake mapenzi hayata rely tu kwa kuwa na kwa kukutana hali ya mapenzi, lakini pia tekana kama huku hali moja huwezi, ni lazima ujitokeze kwa upande hali nyingine, especially tukisema kwa upande wa hali ya pesa. Hali ya pesa. Anyway, msijali, pia kunao ambao ni watu, kuna wanawake wengine pia hawapendi size kubwa, lakini most of the ladies ni wale ambao wanapenda wanaume wenye Uume mkubwa. Kwa sababu gani? Huyu mwanamume mwenye uume mkubwa anaweza kuingia katika ile kina chako vizuri, ama anaweza kukutomba tu na kile kichwa chake na unaweza kumwaga more than 2 to 3 times. Kwa sababu gani? Yeye anaweza atakuwa kwa sasa tuseme hii ni ile uume wake na yeye amekuingia. Si lazima huyu mtu akuingie ndani, anaweza tu kuata kulaza tu ile kitu yake tu pale, ile kuizungusha, alafu hiki kichwa sasa hapa juu anaweza kuwa tu anagusagusa tu hapa kwa click, na hapo mahali mpenzi unaweza kumwaga, unaweza kufika kileleni hata kabla huyu mwanamume kufika ndani. Lakini sasa tukisema nikirejelea kwa upande wa mwanaume, mwanaume ukiwa unamlala mwanamke, unafanya mapenzi na yeye wakati ambao unataka kumridhisha huyu mwanamke, na unaweza kumridhisha huyu mwanamke bila wewe mwenyewe kuingia ndani, kwa sababu uume wako wenyewe tayari unajikubali kwamba unaweza kumridhisha, na kumridhisha kwako ni kwamba ni kufanya nini? Poleni, nilikuwa nafunga dirisha nisipate kuongea majirani wakisikia. Anyway, turudi katika darasa letu. So tukifika katika hapo mahali ninasema mwanaume inatakikana usikuwa mharaka wa kuingia pale ndani, kuingia ndani ya kina ama kuma ya mwanamke ndani kabla hujamfikisha, yani hujamridhisha hapa juu, kwa sababu wanawake wengi huwa njia zao za kufurahia ama kusikia yale mapenzi yamemwingia ni katika hizi vitu mbili hizi. Kwanza kinembe, hapa kwa kinembe hiki ukigusagusa hapo huwa anajisikia yuko wanaita yani mapenzi yamemwingia, ni hisia zimemwingia kwamba ni utamu. So usimpoteze hisia zake kwa sababu unataka kukimbilia kuingia ndani. Kwanza muache huyu mwanamke, muache mpaka zile hisia zake zimfikishe mahali pa kwamba pia na yeye mwenyewe amejisikia yataka kumwaga. Na wakati akishakwambia yeye sasa hashamwaga, cause pale ni lazima mtakoko mna communicate. So ni lazima atakwambia mimi nishamwaga, and then it's your right time now, unaweza kuingia ndani sasa. Ukaenda ukafanya nini? Ukaenda ukaanza kupump, kwa sababu ni lazima pia wewe upump ndio uweze kumwaga, kwa sababu mwanamume hawezi, si rahisi kumwaga na akajisikia amemwaga kabla hajaingia ndani. So usiwe mwanamume yule wa kukimbilia kuingia ndani kabla hujamfikisha huyu mwanamke kileleni. Katika wanaume wenye uume mkubwa, kwa nini wanawake wengi wanawapenda? Ni kwa sababu uume wako unaweza kufika, yani unaweza kugusa hizi vitu mbili, yani una upana wako hizi. Tukiangalia katika kinembe cha mwanamke na hizi tunasema lips za mwanamke kwa ndani ya sehemu zake za siri, hizo ndo atekana wakati sasa hapo anaweza kuzalisha maji mwenyewe, maji yana, yani as in kama kukua wet, sorry, kukua wet, anaweza kukua wet within all that time bila kukauka, na mpaka wewe umwage, ni mpaka wewe umwage ndio ile yake nayo pia itaweza kukauka. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwili wake umeridhika na ile hali yake yenye, hali yako yenye unamfanyia. So usikatizie mwanamke hisia zake, kwa sababu yeye tayari katika hizi vitu zake ambazo anazigusagusa hapa, kinembe na lips, yeye tayari hisia zake ziko juu. So mshughulikie hapa mpaka afanye nini? Amwage. Akishamwaga then it is your right time, unaweza kuingia ndani then ukafanya mambo yako. Usisahau kukiss na kufanya vitu zote zile ambazo zinatakikana. Okay. So tukirudi katika hali za mwanamume mwenye uume mdogo. Mwanamume mwenye uume mdogo pia nawe si hata uvunjike tamaa, kwa sababu tumesema tunapenda wanaume wenye uume mkubwa.
Pia wewe una haki yako ya kufanya zile njia zako zote. Huwa nasema uume mdogo si kumaanisha kwamba hujui mapenzi. Unaweza kuwa uko na uume mkubwa na kazi yako kitandani pia na huwezi. Lakini akakuwa ako na uume mdogo, lakini akakuwa he is perfect in whatever he's doing katika ile hali ya mapenzi. Pia mwanamke utamuona amemkwamilia yule mwanamume kwa sababu gani? Hataki kuenda kwa mwanamume mwingine kwa sababu anajua chenye anapata kwa huyu mwanamume mwenye hali ya uume mdogo. Uume mdogo inategemea na skills zako za kitandani, baba, unazifanyaje? Tumeelewana? Hapo sasa ndio itakwambia wewe, je, ni mwanaume mwenye unajua hali ya kitandani ama ni mwanaume tu mwanaume masifa. Tukienda kwa mwanaume mwenye uume mkubwa, pia mwanaume mwenye uume mkubwa anaweza kuwa kuna uume mkubwa ndio, lakini hali yake ya mapenzi iko chini, hajui ni nini anafanya katika hali ya mapenzi. Karibuni tena katika channel yangu, tunazidi kuongea, tutazidi kufundishana, so karibuni tena na karibuni.